Kulingana na venye nimekimbia nimefurahia sana na ile nguvu yenye Mungu amenipea na ile performance yenye nimekimbia leo, niko na furaha sana. Yes, kwa tough race haikuwa rahisi kulingana na venye nimekimbia na ile performance yenye ilikuwa kwa hiyo uwanja, haikuwa rahisi, lakini ile nimeachieve, nimeshukuru Mungu sana na ile nguvu yenye amenipea. Juu unajua kwa event huwezi jua nani atashinda, nani ataleta hii. So ile yenye nimepata nimeshukuru na naridhika nayo. Niko na furaha sana kulingana na ile mazoezi nimefanya na venye huwa naongeanga na coach na kusikiza kenye ananiambia. Unajua sasa lazima ninyenyekee, nikuwe chini yake. Hata akibeba kiboko anichape nitakubali. Juu ni kama babangu, ile kitu ananiambia lazima nimsikize, na ile kitu naambiwa na my fellow colleague, watu kama Janet Chepkosgei, Eunice Sum, wakina Pamela Jelimo, so lazima nisikize na competitors wangu watu kama kina Naomi Korir, kina Sharita Mawia. Tukiweka akili yetu pamoja na tupige mazoezi vizuri, at least naona tunaweza rudisha Kenya mahali ilikuwa na tujaribu kufunga hiyo gap, at least tutakuwa tunaonekana somewhere tukiwa na umoja, si ile yenye tunatengana, huyu anafanya hii, huyu anafanya hii. I think ukiona Ethiopians venye wanakimbia kwa uwanja, wanakimbia na umoja, hawakimbii kama Kenyans. So tukifika pamoja tu tunaongeleshana, kama for example, hata niseme kama leo nimekuwa finals peke yangu, unajua sasa hapo lazima nijitume mi mwenyewe juu sina any competitor from Kenya except hiyo Welteji msichana wa Ethiopia. Na unajua kuelewana naye lugha ni ngumu juu hata nilijaribu kumuongelesha kwa room nikaona ni kama hatusikizani. At least ningekuwa na mtu hapa, unajua kuna ile mnaitanga ni sacrifice, kama umewatch Ethiopians venye wanakimbia. Yaani ni kama wanatuma mmoja anakuwa sacrifice, mwingine anang'ang'ania country yake kwenda na medal. Tukiwa na kitu kama hiyo na tukuwe na umoja, tunaweza perform vizuri na tufunge ile gap yenye akina Janet wametuachia hapa katikati. Kulingana na venye nimekuwa nikiongea na coach, aliniambia nijaribu tu kucontrol mwili mpaka nifike finals. Nimejaribu kung'ang'ana nayo juu hata niseme hatukuwa na physio kutoka Kenya. Nilikuwa najaribu kung'ang'ana nikimaliza heats naingia kwa ice. Kama juzi nimemaliza semis nikaingia kwa ice 15 minutes. Jana the same same nikatoka kwa hostel nikakuja kuingia kwa ice. So kulingana na venye nimeongea na yeye na ile performance yenye nimeachieve, nashukuru sana. Juu unajua physio ni kitu ya maana kwa mkimbiaji. Natoka kwa uwanja nimekimbia, unajua mwili imeshikana, imejaa na sina massage na wanataka performance. Ni hard sana, ni ngumu kwa mkimbiaji kukaa kwa nini bila physio. So ile nimemanage na kulingana na ile advice coach amekuwa akinipea, I'm very happy. Obvious competition itakuwa tough, hakuna kitu ni rahisi. Yeah. Lakini tutajituma na kulingana na ile mazoezi yenye tumefanya, itabidi tujitume sasa sisi wenyewe. Mafans wangu nawaambia tunashukuru kwa ile morale yenye wamekuwa wakinipea. Nimekuwa tu nikiwatch YouTube, Facebook, kwa media everywhere. Wenye wanaongea wananisupport, I'm happy na hiyo morale yao. Nimeshukuru sana na waendelee hivyo hivyo. Kitu yenye naweza promise, narudi, acha nirudi niendelee na mazoezi, maybe in the next year World Championship or 2024 Olympics, anything can happen. Ni bora tu nisikize kenye naambiwa na wakubwa wangu, nikuwe chini yao, anything can happen in Paris. My bronze na indicate kwenda kwa orphans from my village. No, I don't have parents. I think since 2002. So hiyo medal yangu na dedicate kwa orphans in my village from Obwari. Yes.